Sasa jambo la pekee sisi tumewekeza kwenye kujenga huu mfereji. Tulitaka hii skimu iwe imekamilika. Ilikuwa mkataba wa kwanza ilikuwa ni miezi mingapi? Ilikuwa mingapi? Injinia?
Minane, minane.
8. Mlianza mwezi wa ngapi?
Wa 11 mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Sasa tu niambie miezi mingapi? 8. Ili walianza mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo mwaka wa pili hawajamaliza. Hao watu wanatutakia mema kweli?
Hawatutakii mema.
Sasa nataka kusema nyinyi wakandarasi, kuanzia yule mkandarasi kule anayejenga kule mwanzoni, nyinyi mna utani na sisi. Na mainjinia wangu kutoka Tume ya Umwagiliaji ukiongozwa wewe ndio msimamizi, mna utani. Haiwezekani mkataba mkandarasi anapewa miezi 8, miezi 8 inaisha hakuna kilichokamilika, anaongezewa muda haikamiliki. Leo naambiwa eti huu mfereji ndani ya siku 20 zilizobaki kila kitu kitakuwa kimekamilika. Sitakuwa miujiza hiyo? Eti mnakubali eti siku 20 atamaliza kila kitu?
Hawezi kumaliza.
Hii ni uongo. Yaani ni uongo tena mnaita uongo mtakatifu.
Sawa sawa.
Kwa mtaratibu huu hatukubaliani nao. Miradi mingi ya umwagiliaji nchi nzima imekuwa na matatizo. Mkurugenzi, miradi mingi ina matatizo. Kwa nini? Hela nyingi zinatengwa na hakuna skimu inayokamilika. Kwa kweli hili alikubaliki. Mimi nataka huyu aseme hapa. Huyu mkuu nani huyu wa Haricon International. Mwakilishi wake huko. Haya, simama hapo utuambie. Una uhakika siku 30? Uniambie kabisa kwamba hakuna kita, yaani utakuwa umekamilisha.
Siku 30 mradi utakuwa ushakamilika.
Lini, kuanzia lini mpaka lini?
Kuanzia leo mpaka tarehe 30 utakuwa ushakamilika.
Tarehe 30 mwezi wa ngapi?
Mwezi huu utakuwa ushakamilika. Tuko mwishoni kabisa.
Una uhakika?
Na uhakika.
Usipokamilika tukufanyeje? Na wananchi wasikie.
Sikulifanya
Si umesema una uhakika? Usipokamilika tukufanyeje?
Mimi naahidi kuukamilisha.
Eti mnasemaje usipokamilika? Amesema tarehe 30.
Ndio.
Tutakuwa tunaelekea tarehe 31, tarehe 1 tunakwenda mwaka mpya, si ndio?
Ndio.
Maana yake mwaka mpya atakuwa amemaliza kule, si ndio? Si ndio unachosema?
Ndio ninachosema.
Jamani, kamati za ulinzi na usalama, si mnasikia hiyo? Kwa hiyo sisi tuje hapa tarehe ngapi? Tuambie.
Tarehe 4 njoo.
Tarehe 4.
Ndio.
Baada ya kusherehekea mwaka mpya.
Baada ya kusherehekea mwaka mpya tukutane.
Tukikuta haujamaliza?
Nimeshughulikia.
Sawa. Si mmesikia jamani?
Tumesikia.
Tujiandae kumshughulikia. Sababu hatuwezi kukubali. Si amesema mwenyewe. Haya, mkandarasi mwingine huyu.
Tarehe 4 tukutane.
Huyu Diero.
DNDL.
D and L.
Ndio.
D mfereji haujakamilika.
NDL. Pale tayari tumemalizia na mita 10 waziri. Pale ulipo tunaona tunamalizia kuna watu wanajenga, ndio mita 10 tu zimebakia. Ina maana pale ndo naishia kujenga.
Huku mnafanya nini?
Hatujengi. Ni kuchimba tu. Yaani kufanya reshaping.
Kwa kuchimba kwenyewe, kuchimba hakutaki kuchimba.
Tumeshachimba nifanya tu reshaping. Kwa hiyo siku 8 zilizobakia au 18 hizi ninamaliza.
Una uhakika?
Kweli, kweli.
Siku 18. Kwa hiyo nije tarehe ngapi?
Zinatosha. Yaani kuja tarehe 25 mimi nitakuwa
Nikikuta hujamaliza?
sherehe taratibu za kimkataba zinihukumu.
Mimi sitaki hizo. Mimi nataka uniambie wewe nikufanyeje.
Unishughulikie. Lakini nitakuwa nimemaliza.
Kwa hiyo tarehe 4 utaripoti mahabusu.
Haina shida, nitakuwa nimemaliza hivyo.
Yaani usipomaliza uripoti huko, si ndio?
Sawa sawa.
Jamani, si umesikia kamati za ulinzi na usalama?
Tume
Tarehe ngapi? Tarehe 4. Huu hawa amemaliza. Lakini kitu kimoja mimi hakijanifurahisha. Kule kumejengwa vizuri. Si wamejenga vizuri kule? Huku eti hawaweki mawe wala nini. Eti mnataka mniambie kwamba maji yakipita humo hayataharibu huo mfereji?
Yataharibu.
Kwanza hutafika tu maji kwenye nani.
Maji yenyewe hayawezi kufika, si ndio?
Hayafiki kabisa.
Hii injinia, mimi katika design hii kwa kweli sijaifurahia. Yaani miradi ya kwetu kila siku, miradi ya kwetu ina shida. Yaani tukisema miradi ya umwagiliaji kila wakati ina nini? Ina shida. Sijui shetani ametuzidi. Mimi nafikiri hili ngoja tukakae ofisini tukazungumza. Kwa sababu haiwezekani. Huu mradi nataka nikwambie huko kwa bosi wangu. Huko kwa injinia anayesimamia hapo yuko.
Niko hapa waziri.
Wewe unashinda huko kila siku.
Nashinda hapa kila siku.
Na unacheka na wakandarasi.
Hapana, sicheki nao, wanafanya kazi. Nawasimamia.
Wangekuwa wanafanya kazi wangeongeza muda.
Hapana, ni changamoto mbalimbali.
Au tatizo liko kwako?
Hapana, haliko kwangu waziri.
Sasa kwa nini mnaongeza muda?
Kuna changamoto mbalimbali waziri.
Ndio unachosema, si maana yake tatizo liko kwako. Kwa sababu tunataka tukamilishe upande huu wa Ruangwa, waanze kufanya kazi. Nataka mwezi wa kwanza tukija tukute watu huko wamesafisha mashamba wanalima, si ndio ndugu zangu? Ndio. Watu wamegawana mashamba walime, wazalishe. Tunapokuja tuanze kuzungumzia kupeleka Masasi.
Na mikataba wanaielewa.
Mimi huwa sina utani kwa sababu tarehe 4 mmeniambia tena, mmenipa raha kwamba tarehe 1 nisherekee huko huko, alafu tarehe 3 nisafiri nije huko, si ndio? Nitakuja kukagua.
Sawa kabisa.
Haiwezekani waziri mkuu anayechapa kazi anahangaika nchi nzima kila kona, kwake mradi ndio uwe tena haujakamilika. Hivi tutakuwa tuna akili timamu kweli? Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo mimi nasema lazima mkandarasi, injinia, bwana mkubwa, miradi mingine yote unaweza ukaisuspend, hakikisha kwanza huu unakamilika. Na mwelekeo wa sasa hivi miradi yote tunaoanzisha tunataka ukianza mradi mpaka ukamilike, ufanye kazi. Tuna miradi mingi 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 inaishaga hewani, hela zilizotumika nyingi. Sasa hivi nilikuwa nawauliza, kuna vitu ambavyo mimi nataka niwaambie sijaridhika navyo, ambavyo lazima tukajiangalie vizuri tunavyotengeneza zile BOQ zetu. Haiwezekani kwa namna yoyote, yani mimi sio mtaalamu, eti ukaniambia eti mita 1 inajengwa, ukichukua gharama za ile linalochimba nini nini, mita 1 500,000. Si afadhali mngewaita hao wananchi mkawalipa hapa shilingi 5,000 5,000, wangechimba huo mfereji? Eti si mngeshindwa?
Tusingeshindwa.
Ungechimba. Kwani hapa cha ajabu ni nini? Hapo si kale ka chini kale kamfereji tu kale. Si mngewaambia tu watu wachimbe? Haiwezekani 500,000 mita 1. Mita 1 ni hivi. 500,000 zote zimekwisha. Hii miradi yetu ya umwagiliaji ina shida. Mkaiangalie. Msipoiangalia tutaelewana mbele ya safari. Lakini mimi kwa kweli sijafurahishwa. Lakini kikubwa wananchi, mimi nataka niseme msimamo wa serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha miradi ya umwagiliaji yote inakamilika, inafanya kazi vizuri. Wananchi nyinyi mulime, muwekeze, mpate fedha nyingi, muwe matajiri. Tumejifunza kwamba duniani matajiri wakubwa ni wakulima. Sisi kwetu Tanzania maskini wakubwa ni nani? Wakulima. Lazima hii tuibadilishe. Na nataka mnapolima humo mtumie sasa utaalamu. Mwache kulima kile kilimo cha unamwaga hapa mbegu moja nyingine pale, unaharibu ardhi. Lima kilimo cha kitaalamu, eneo dogo, lakini unapata mazao ya kutosha.